Ndugu zangu wapendwa, familia ya mzee Shirima na waombolezaji wote, poleni sana. Ndugu zangu, nimesimama hapa kwa niaba na nimetumwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan, nije nishiriki kwenye msiba huu na kutoa salamu za Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anawapa pole sana familia ya mzee wetu Michael Shirima. Mheshimiwa Rais anampa pole sana Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, mbunge wa jimbo hili la Rombo. Pia Mheshimiwa Rais anawapa pole wana Kilimanjaro, lakini anawapa pole sana wananchi wa Rombo. Mheshimiwa Rais amepokea kwa masikitiko makubwa. Mheshimiwa Rais anamfahamu sana sana tena mzee wetu Mzee Michael Shirima. Mzee Michael Shirima, Mheshimiwa Rais anasema alikuwa mstari wa mbele kushirikiana na serikali na hasa kwenye shirika lake la ndege la Precision Air ambalo lilikuwa linasaidia na mchango mkubwa katika kutoa huduma ya usafiri wa anga. Lakini mambo mengine, Mheshimiwa Rais anasema Mzee Shirima, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan yeye mwenyewe inatambua, inathamini na inajua mchango wa Mzee Shirima. Kwa hiyo ndugu zangu waombolezaji, msio na wasiwasi. Mheshimiwa Rais anatambua, anathamini sana mchango wa mzee wetu Michael Shirima. Kwa hiyo serikali bila kuambiwa, Mheshimiwa Rais anajua na itaenzi haya yote ambayo yamefanywa na mzee wetu Mzee Shirima. Kwa hiyo nataka Mheshimiwa Rais anaiomba familia katika kipindi hiki kigumu sana cha kuondokewa na nguzo ya nyumba, tuwe wastahimilivu katika kipindi hiki. Ndugu zangu waombolezaji, Mheshimiwa Rais anataka kuwahakikishia kwamba serikali anaiongoza, nchi imetulia na nchi ina usalama mkubwa sana. Kwa hiyo leo tunapomsindikiza Mzee Shirima, tujue kwamba yeye ametangulia na sisi wote kwa mmoja mmoja humu ndani tutafuata, lakini tarehe, saa na siku haijulikani. Mwakilishi wa baba askofu amesema vizuri sana, na mimi napenda kuyanukuu maneno yake kwamba hakuna atakayebaki, na kama yupo basi aje ajiorodheshe hapa kama atabaki. Kwa hiyo ndugu zangu, maneno mazuri yamesemwa juu ya Mzee Shirima. Naomba tuyachukue, tuyafanyie kazi. Hakuna mahali hata mmoja ambaye amesimama hapa Akamzungumza vibaya mzee Shirima. Kila mmoja amesema mtu mwema, anatunza kituo cha watoto, anasaidia, amesaidia watu. Na naomba sasa hayo yote aliyotuachia haya tuyaendeleze. Mheshimiwa Rais anawapa pole na anaendelea kusema kwamba familia sasa iwe wamoja zaidi kuliko pale mlipokuwa na mzee Shirima, kwa sababu unapoondokewa ndio mambo yanaanza. Sasa wasia wake Mheshimiwa Rais anasema muwe wamoja, familia ya Shirima iwe wamoja, mnao baba wakubwa, mnao baba wadogo, mnao mashangazi, mshirikiane nao katika kuiweka familia hii vizuri sana. Nimalizie niseme tena, tutamuenzi sana sana mzee Shirima, tena kwa vitendo. Na Mheshimiwa Rais, kutokana na majukumu nitamfikishia salamu. Nilikuwa naandika hapa watu wanaoyasema, yako mazuri nachukua kumfikishia, lakini hili la mwenyekiti wa Chadema hili nishalijibu kwamba tunalifahamu na tunalifanyia kazi kwa mzee Michael Shirima. Lakini pia nitamwambia Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wa Chadema alikuwepo, alisema tumuenzi, tusipomuenzi watamuenzi wao. Sasa sijui ni lini, yeye namwachia yeye. Ndugu zangu, nawashukuru sana, Mungu awabariki, poleni sana familia, tuko pamoja, asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.